Kwa hiyo bechu tatoshikokote manga mbaka hata bechu bange tuondake wetu ntu aye naone yangeni.
Ndio.
Ena shiba lobelo lobelo bechu ange tatoshibingo byangeni. Haleluya.
Amen.
Na yalo wale otunatenda niwo twakanyamanga familia bandoko ejiji ba achwa sehemu mbalimbali chicho to aterecha ano achi atwetane nao mbino bikyanga twa amini bene bene o omwa uma o omwashika tochimanga miolwa emushile nayo mwayeshika alakini lombaka mwahungwa mbela ya mbochwa neto itoma betwa setoleano. Haleluya.
Amen.
Familia yetu elefinyo twikelele ano achi tatona lobasha bechu ine nibe muhubiri nibe mkombi wa ngoma niyo chimasenda ni etebinge tona bashishe tatona lobasha alakini mbaka ntwale nabye amangamanga itoma toleano bechu bose shishende nkonje manga tusokaribisha mwambaka atowela alamo aineto byalama ano ansenge karibu shukuru.
Basi tusikilize hotuba fupi ya marehemu. Marehemu aliitwa kwa jina la Wanyema Asende, jina maarufu Anyamwa. Ni mtoto wa Reno Asani wa jamaa la Balala Bashi Misanga, nyumba ya Bamba. Mamaye aliitwa Mwajuma wa jamaa ya Bashi Lumungu. Marehemu alizaliwa Pakatanga tariki 10 mwezi wa 4 mwaka 1960. Maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa na ndugu Abwe Marcel Alimasi, mtoto wa Alimasi Nyange wa jamaa ya Bashimwenda Balala Sid, nyumba ya Ebamba, familia ya Bashimalelo. Watoto. Alizaa watoto 10, watano wa kiume na watano wa kike. Kati ya hao mmoja wa kike ameshatoweka. Ameacha wajukuu 36 na vijukuluza viwili. Elimu. Marehemu alishia darasa la 4 shule ya msingi Paepe Omulubenga Pakatanga. Magonjwa. Marehemu alikuwa na ugonjwa wa presha ya kupanda. Familia ikampeleka hospitali kuu hapa kambini. Alipelekwa pia Shunga, Biaro, hata Nyamidao. Ila kufika siku ya kwanza ya wiki hii alijihisi mwili baridi na tumbo kuuma sana. Kufika siku ya 4 jioni hali ikabadilika sana. Tukarudi naye hospitali zone ya 8. Tulipofika tu pale kumapokezi, marehemu akafariki. Hivyo marehemu alifariki siku ya 4 na saa 2:30 za usiku tarehe ya 28 mwezi wa 8 mwaka 2025. Marehemu alifanya hapa duniani miaka 65. Miomo.
Miwechi longi animo ondi kazi ya hale hawa malwachi ano yakyo oba kila mtu bino kila mtu ale Mfaransa ale Mngereza ale Mswahili ale Mbembe ale Mfulelo ale Onge Na kila mtu ano aungwa na lake ito enuka itabeli. Lakini vitu mano ishekene na ale owange. Do you understand? Go. Byashanjika lolwa hao. Familia yatendabi. Familia yatendabi. Inda becho tumwisemba eno yatenjwa ano enu ietoe abenuka itabeli. Haleluya.
Amena.
Eno yatenjwa ano enu ietoe aomboka. Na mango we omboka ole naonge nsau twa ukaribisha elo ano. Ama eno ekola nga busuku tabona ila mboka yoto wanu. Wona tola omboka no washekana ni wacho tobwela nyobo ele mwatenda no tele kweli. Betulonge twaboche mwalonge twamula tachulobolo na fulani bino. Benuka itabeli. Lakini eno twatenda ano enu i emwe o maboka. Na imalizia ile nivo. Lono lusuku twaila mweko wa ineto. Kwa hiyo twanjibala lono lusuku. Na meshi na ete na ndele. Lusuku lwa asato longe tosangane betu bose hano. Tuchungwa nibo ale wobiri msalaba atenda nibo tatole na bati. Mangolo lusuku lwibwata maki itoso bwelo itoso chobwelo lya nsau sasa. Benuka itabeli. Tomolekelelo wamu indelo lusuku lwa asato tosangane longe hano tungwe msau wa msalaba okina. Benuka itabele. Nawela.